Katika dunia yenye kasi na misongo ya kila siku, kuna jambo moja dogo lenye nguvu ya ajabu: kukumbatiana. Kama we ni miongoni mwa watu ambao huwa wanakumbatiana bila kujua kwamba ni kitu kizuri sana, hii video imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Cha kufanya wewe tu hapo ni kulike hii video na kubonyeza subscribe hapo chini. Leo tunazungumza kuhusu faida za kukumbatiana kwa kina, si kwa muda mfupi tu, bali kwa moyo wote. Karibu kwenye hadithi ya joto la mwili, uponyaji wa roho na nguvu ya kugusa kwa upendo. Hii ni Utafiti Media ambapo utanufaika mengi sana kwa gharama ya MB zako tu. Karibu.
Utafiti Media Sound.
Wanasayansi wanasema kuwa kuguswa ni moja ya mahitaji ya msingi ya mwanadamu kama chakula au hewa. Kama vile we unahitaji kula na kupumua, ndivyo hivyo unahitaji kukumbatiwa. Kukumbatia ni njia ya asili ya mwili kusema niko hapa nawe. Watoto wachanga wanaokosa kukumbatiwa hukua kwa shida ya kihisia, na hata watu wazima bila kukumbatiana hupoteza joto la moyo. Tafiti zinaonyesha kuwa kukumbatiana hutoa homoni ya oxytocin inayojulikana kama homoni ya upendo. Homoni hii hupunguza msongo wa mawazo, hushusha presha ya damu na kusaidia mwili kujisikia salama. Watu wanaokumbatiana kwa wingi huwa na kinga imara zaidi dhidi ya magonjwa. Kukumbatiana ni tiba isiyoandikwa ambayo haigharimu chochote lakini huponya sana. Unapomkumbatia mpenzi wako, mwanao, rafiki au hata ndugu, unatuma ujumbe wa upendo wa kimya. Kukumbatia huondoa ukuta kati ya wawili na kuruhusu hisia na uaminifu kustawi. Ni njia ya kimya ya kusema na kuamini, nimekosa uwepo wako, niko salama nawe. Kukumbatiana kuna faida nyingi sana katika maisha. Huongeza mshikamano wa kihisia, hupunguza hofu na hofu ya upweke, huleta utulivu wa ndani, huweka kumbukumbu nzuri ya upendo, hupunguza tabia za vurugu au hasira. Tafiti kutoka Chuo Kikuu cha North Carolina, Marekani zilionyesha kuwa watu waliokumbatiana kwa zaidi ya sekunde 20 walionyesha kupungua kwa cortisol, homoni ya msongo. Pia kiwango cha serotonin na dopamine, homoni za furaha, kilipanda juu. Na sio hayo tu, kukumbatiana huchochea mwili kutoa endorphins ambazo hupunguza maumivu ya mwili. Tendo hili dogo linachukua sekunde chache, lakini lina athari ya saa nyingi kwa mwili wako. Tamaduni nyingi duniani huthamini kukumbatia. Kwa Wajapani ni ishara ya heshima ya ndani. Kwa Waamerika wa Kusini ni kawaida kukumbatia hata rafiki wa mara ya kwanza. Kwa Waafrika ni sehemu ya kuonyesha ukaribu hata kwa muda mfupi. Lakini bado kuna baadhi ya watu huogopa kugusa au kuguswa. Kwa nini watu wengine huogopa kukumbatia? Hofu ya kukureject, matatizo ya kihisia ya zamani au kutokujua thamani ya kugusa kwa upendo. Sasa leo katika hii video nataka nikuachie homework wewe ambaye unanifuatilia. Fanya hivi kila siku. Mkumbatie mtoto wako kwa sekunde 10 asubuhi. Mkumbatie mwenzako kabla hujaondoka kwenda kazini. Mkumbatie rafiki yako kwa moyo wote unapokutana naye. Hakikisha kila siku kuna angalau kukumbatia watu 4 hadi 8. Kukumbatia ni lugha ya upendo, tiba ya nafsi na daraja la mioyo. Tujifunze kuwasiliana bila maneno, kwa mikono, kwa moyo, kwa joto. Kukumbatia sio udhaifu, ni nguvu safi ya kibinadamu. Sasa ndugu yangu, nataka uniambie katika comment, ni nani ambaye utamkumbatia kwa mara ya kwanza baada ya kutazama hii video? Kama umeguswa na ujumbe huu, tafadhali usiondoke bila kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel hii ya Utafiti Media. Ubarikiwe tena ufanikiwe.